Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina naitwa Nabii Eliya Kilagula wa kanisa la Patmo Ministry for All Nations lililopo Kanyerere jijini Mwanza. Ninayo furaha ya pekee kusema nawe siku ya leo, ikiwa tunatembea katika neno la kinabii la mwezi huu wa nne, ni mwezi wa furaha. Ukisoma kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, kitabu cha Wafilipi pale ile sura ya 4 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haijalishi ni jambo gani ambalo unakutana nalo, haijalishi kuzimu wamepanga kitu gani, ambacho unapaswa kujua, Mungu ameamuru mwezi wa 4 uwe ni mwezi wa furaha juu yako. Haijalishi ni changamoto gani unakutana nayo, amini kuwa Mungu ameachilia furaha, na hii furaha itakuwa juu yako, itakuwa juu ya kizazi chako, itakuwa juu ya familia yako, itakuwa juu ya ukoo wako katika jina la Yesu Kristo. Basi ninalo jambo la ajabu sana ambalo nataka nikushirikishe siku hii ya leo. Ninalo jambo la ajabu sana nataka nikushirikishe siku hii ya leo. Mungu amekusudia mambo makubwa yatendeke na yatokee juu yako. Unajua ni kwa nini anaweza kutokea? Ama unajua ni kwa nini hayatokei kwako? Ama unajua ni kwa nini hata ukiomba hauoni matokeo? Haupokei kwa sababu umeomba, bali unapokea kwa sababu umeamini. Moja ya vitu ambavyo watu wengi wanakosea, watu wengi wanakosea kwa sababu wanaishia kuomba na sio kuamini. Unapaswa kuomba, unapaswa pia kuamini. Hapo ndipo utapokea unachotakiwa kupokea. Basi nikukaribishe kwa namna pekee, nikukaribishe katika ibada ya kinabii itakayofanyika Jumapili ya wiki hii tarehe 25 ya mwezi huu, mwezi wa 4, mwaka huu 2021. Tutakuwa na ibada ya ajabu sana. Tutakuwa na ibada ya kinabii katika madhabahu ya Patmo Ministry iliyopo hapa hapa Kanyerere jijini Mwanza. Usipange kukosa. Alika ndugu jamaa na marafiki. Leta watu wenye magonjwa, leta watu wenye shida, leta watu wanaopitia changamoto mbalimbali. Na yeyote asiyekuwa na ajira, ana vigezo vya kupata ajira lakini hapati ajira, mlete katika ibada ya Jumapili ya tarehe 25. Mungu atakwenda kumpa ajira. Lakini pia wewe ambaye unaumwa, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea. Wewe ambaye unaumwa mahali popote ambapo ulipo, ninakuombea kuanzia sasa. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani ili uone matokeo, sio tu kwa sababu umeombewa, ni kwa sababu umeamini. Ninakuombea kuanzia sasa. Shika mahali ambapo unaumwa, shika mahali penye shida, nikuombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, ninakwenda kinyume na nguvu za giza, ninakwenda kinyume na mapepo, ninakwenda kinyume na uchawi, ninakwenda kinyume na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mama unayeumwa, wewe mama ambaye una uvimbe, wewe mama uliye na shida, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako kuanzia sasa. Pokea uponyaji wako kuanzia sasa. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zaidi, wewe ambaye una shida, wewe ambaye umepima, madaktari wamesema hautaweza kupona, kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kinyume na kansa, ninaivunja kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pia wewe unaifanya biashara, hauoni matokeo, hauoni wateja kwenye biashara yako, miradi yako hauoni kisonga mbele, natamka kuanzia sasa, ninakutabiria katika jina la Yesu, ukafanikiwe, ukafanikiwe, miradi yako ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mungu mwenye nguvu zaidi, Mungu mwenye uwezo zaidi, ninakufunika kwa damu ya Yesu. Nafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, nafunika familia yako kwa damu ya Yesu, nafunika miradi yako kwa Kwa damu ya Yesu. Nafunika biashara yako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, amen. Pia usiache kufuatilia katika channel yetu ya PATMO TV Online katika kipindi chetu cha Uso kwa Uso na Yesu Kristo. Ninakukaribisha kwa namna ya pekee, ninakukaribisha kwa namna ajabu. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike page yetu, page ya PATMO TV Online, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua, na Mungu atabadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, amen.